Kituo hiki cha kupoza umeme kitakuwa kinahudumia maeneo mengine tunaziita fida, kitakuwa kinahudumia maeneo 6 ya hapa yakiwemo viwanda lakini yakiwemo makazi ya watu. Tulivyotembea kituo, ujenzi wake unaridhisha, na baada ya muda ule wa kwanza huo umeisha kutoweza kumaliza kwa wakati kwa sababu ya changamoto za corona, basi tuliongeza muda. Sasa tutamaliza tarehe 28 mwezi wa pili, na kulivyo hapa sasa tuko asilimia 92 ya ujenzi. Kwa hiyo tunao uhakika kwamba wenzetu wa TANESCO kwa kushirikiana na mkandarasi anayejenga, basi kufikia hiyo tarehe 28 mwezi wa pili tutakuwa tumekamilisha kituo chetu. Na wilaya yetu ya Kigamboni sasa itakuwa na uhakika wa kupata umeme muda wote, kwa sababu matatizo yale madogo madogo yanayoathiri njia ndogo ndogo za umeme yatakuwa yamekwisha au yamepungua kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba umeme utakuwepo wa kutosha, na wataalamu wetu wataendelea kuhakikisha kwamba wanausambaza kuupeleka kwa wananchi na wahitaji wengine ili tuweze kuwa na uhakika wa umeme.
Tutahakikisha tarehe 28 mwezi wa pili tunawasha hii ni substation ya Kigamboni ili wananchi waanze kunufaika mara moja. La pili ni agizo la Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tuhakikishe Kigamboni unakuwa mkoa. Hilo tutalifanyia kazi kama management ya TANESCO kwa kuzingatia vigezo ambavyo tayari Mheshimiwa ameshavieleza. Tutaliangalia na tutalifanyia maamuzi hivi karibuni. Kwa sasa wateja, kwa maana ya wateja wa Kigamboni, tuna wateja zaidi ya milioni, no, zaidi ya 44,000, na wale ambao wananufaika moja kwa moja na kituo hiki wako 32,000, na tunategemea kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyoeleza kwamba mahitaji ni makubwa Kigamboni. Kuna viwanda zaidi ya 6 immediately vinahitaji umeme.
Sasa Kigamboni tunaenda kuwasha mwanga wa umeme masaa 24 bila kukatika katika. Kwa hiyo kama kutakuwa na kukatika kwa umeme, kunakuwa na ni service kubwa ambayo itatokana na gridi ya taifa, sio service hii ya kuunganisha nguzo moja hadi nguzo nyingine kupita kwenye maeneo mbalimbali ya makazi au viwanda. Lakini faida nyingine ni kwamba sasa viwanda vyetu na wawekezaji wetu wataweza kujitanua kwenye uzalishaji, kwa sababu umeme huu unakuwa na laini mbili, ya viwanda na domestic ambayo ni shughuli za nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa na umeme wa uhakika muda wote.